Hatimaye Diamond Platnumz amesikia wito kutoka kwa mashabiki waliomsihi amsaidie Hawa wa Nitarejea, ambaye anasumbuliwa na tatizo la ini na tatizo ambalo linamsababisha maji yajae katika tumbo lake. Amekuwa akitolewa maji mara kwa mara, na hivi karibuni nilizungumza na mama yake akaniambia kwamba ametolewa takriban lita 6 za maji kutoka katika tumbo lake. Kwa kweli hali yake haikuwa nzuri kipindi hicho. Sasa mashabiki wengi wakawa wanamtaka Diamond aweze kumsaidia kwa lolote. Sasa Diamond amesikia wito huo, na hii imetokana na tweet ambayo aliandika usiku wa Ijumaa katika akaunti yake ya Twitter. Kwanza alianza kwa kuandika, "E Mwenyezi Mungu, na kushukuru sana sana tena sana, amini kwamba nimeandika hii tweet nikitokwa na chozi kwa baraka unazozidi nipa kila siku zinavyozidi kwenda, nami na kuahidi kuzidi kuwashika mkono vijana wenzangu zaidi mtaani ili nao waweze kutimiza ndoto zao." Akaweka emoji na kuandika hashtag WCB for life. Sasa mmoja ya mashabiki akamwambia, kama hukupitia pinned tweet yangu niliandika kwa ajili yako na Watanzania wengine walioguswa kumsaidia Hawa. Sijui kama ukufanya au ulifanya kumsaidia, huko ndo kuwainua wengine. Read my pinned tweet. Sasa Diamond akawa amemjibu huyu akisema, niko namshughulikia nao kwenda India kutibiwa, ila sikutaka kutangaza cause sitaki watu wachukulie msaada wangu ni kiki, but kwa kuwa maswali yamekuwa mengi juu yake imebidi nijibu, na matibabu yake si chini ya milioni 50 na nitadili nayo tu, na akaweka alama ya dole. Kwa hiyo amethibitisha kwamba atatumia takriban shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumsafirisha Hawa kumpeleka India ili aweze kupata matibabu. Hili ni jambo jema sana kwa kweli, naamini wale ambao walikuwa wakimtaka afanye hivyo roho zao zitatulia sasa, na yeye vile vile Hawa bila shaka atakuwa amepata faraja kama tayari ishazungumza naye kumpa mipango hiyo kumpeleka India, kwa sababu kiukweli Hawa anateseka sana kutokana na hali hii. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kupata huruma na moyo huu wa kumsaidia kijana mwenzako, na ni mtu ambaye of course alishirikiana naye hapo nyuma katika wimbo Nitarejea, lakini pia walikuwa na uhusiano fulani enzi hizo, Diamond bado hajatoka kiivo. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel hii ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.